Ni wazima wa afya, karibuni tena. Leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kuchukua vipimo vya sketi ya tight ama inaitwa sketi ya shift kwa jina jingine. Sketi yenyewe ni kama hii ambayo nimevaa hapa. Nilovaa mimi hapa inaitwa ni sketi ya tight, lakini ina belti bubu. Lakini tunapokwenda kuchukua vipimo hapa ni tutaishona yenye belti. Cha kwanza kabisa, bila kusahau, lazima umtaarifu mteja wako siku anapokuja kuchukua vipimo, lazima avae nguo ambayo haijambana sana wala haijampwaya sana. Maana kama itakuwa imembana sana, utachukua vipimo ambavyo baada ya kumshonea nguo, mwisho wa siku nguo itambana. Na kama imempwaya sana, yani kwa oversize, labda ina mamifukofuko, line kubwa ndani, utamchukua vipimo, utamshonea nguo na mwisho wa siku nguo utakayomshonea itakuwa ni pana. Kwa hiyo aje amevaa nguo ambayo iko size yake vizuri kabisa. Na jinsi ya kuchukua vipimo vya sketi ya tight, vipimo ambavyo utakavyokwenda kuvichukua ni tumbo ama kiuno. Kama mteja wako anavalia sketi kiunoni, utamuuliza hips na urefu wa sketi, lakini pia urefu kutoka sehemu anapovalia sketi kuja sehemu ya hips. Hizo ndo sehemu ambazo tutavichukua vipimo. Tutaanza hapa. Kwa mfano hapa, kama mtu anavalia kiunoni, utampima kiunoni. Unaona hapa ni 32. Lakini pia unapochukua vipimo lazima uangalie. Ukipitisha hivi kidole, kikipita kidole kimoja basi uko vizuri, ina maana hiyo nguo mtu haitombana sana na wala haitompwaya. Lakini kama utapitisha kidole hivi hakitopita au kitapita kwa shida, basi hiyo nguo itambana mteja wako. Ama ukapitisha mavidole yote yakapita hapa, basi hiyo nguo ni pana sana. Kwa hiyo utapima kama hivi, kama navalia kiunoni, kama mimi hapa kiunoni ni 32, lakini kwa sketi yetu tunaokwenda kujifunza tutachukua kipimo tumboni ambao ndio sehemu ninapovalia. Na hapa kipimo chetu ni 28 kama hivi, ni 28. Baada hapo tutakuja sehemu ya hips. Sehemu ya hips tunaangalia sehemu ambayo ni pana. Kwa hiyo utapima sehemu ambayo ni pana, ndio utaweka tape measure yako, utapima hips. Ama utaangalia kwa nyuma, utaangalia je ni wapi palipotuna sana, hapo ndo utakapochukulia vipimo vyako. Kwa mfano hapa sisi kipimo chetu kinasimama hapa, ambapo hii ni 40. Kwa hips yetu itakuwa ni 40. Baada ya hapo tutapima kutoka sehemu ya tumbo mpaka sehemu tulipopima hips, tujue urefu ni ngapi. Hips yetu tumechukulia maeneo haya ambayo ndio sehemu pana. Kwa tukipima hapa unaona urefu unakuja kwenye 8. Kwa hiyo kutoka kwenye tumbo kuja kwenye hips ni 8. Na baada ya hapo tutapima kutoka kwenye tumbo kuja kwenye urefu wa sketi unapotakiwa kuishia. Kwa utamwambia mteja wako anyoke, asibinde sana hivi, utachukua vipimo ambavyo ni wrong, ama asibinde hivi au amekaa pembeni, anyoke vizuri kama hivi nilivyosimama mimi. Halafu utachukua urefu wa sketi yako, utamuuliza atapenda sketi yake ishie wapi. Hapa sisi sketi yetu itakuwa na urefu wa 28, kwa sketi yetu itaishia maeneo haya. Na mpaka hapo vipimo vyetu vitakuwa vimekamilika. Tumechukua tumbo, hips, urefu kutoka kwenye tumbo kuja kwenye hips na urefu kutoka kwenye tumbo kuja sehemu itakapoishia. Baada ya hapa, video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kuikata hii sketi yetu ya tight, na video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kuishona na kuweka belt yake na zipu na kila kitu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Lakini pia naomba kile nitakachokufundisha mkifanyie kazi kwa maendeleo mazuri.